Leo imekuwa ni siku ya kihistoria kwenye miongoni mwa matukio mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya kama benki ya NMB. Tulikuwa na mkutano wa mwaka wa wanahisa. Mkutano huu upo kwa mujibu wa kanuni zetu za benki, kwa maana kanuni za kampuni yetu ya NMB. Lakini pia ni takwa la kisheria kwa sababu NMB ni kampuni ambayo imesajiliwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo maamuzi yake yote, maamuzi ambayo ni ya kimkakati, maamuzi ambayo yanaenda kuelekeza mwelekeo wa kampuni lazima yapitishwe na mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivi moja, ili kupeana mrejesho kwa wanahisa kwa mambo ambayo tumeyafanya mwaka 2021. Lakini pia kuweza kutoa mwelekeo wa mwaka 2022 kwa kutumia taarifa zetu za utendaji kazi za hadi robo ya kwanza ya mwaka wa 2022. Tumepata mafanikio makubwa kwenye mkutano huu. Tumepokea maoni, tumepokea ushauri ambayo yanafikia 100, ambapo sisi tumechukua kama input ya kutusaidia kuweza kama bodi kuweza kuisaidia management, kuisimamia management kuweza kutekeleza na kufanya vizuri zaidi ili tubaki kuwa ndo benki kiongozi. Kiongozi sio kwa namba tu, kiongozi kwa usalama wa kifedha hapa nchini. Lakini pia tumewasilisha maazimio mbalimbali ambayo mkutano mkuu umepitisha. Azimio la kwanza ambalo limepitishwa ni gawio. Maana hii ni haki pia wanahisa kwa mujibu wa kanuni zetu za kampuni, lakini pia lipo kisheria kwa maana lina miongozo yake, ambapo mdhibiti wa mabenki nchini, Benki Kuu ya Tanzania, huwa inaelekeza vigezo fulani vya kuzingatia. Wanahisa wameweza kupitisha mapendekezo ambayo bodi pamoja na management ilileta kwao. Sasa details zaidi atazizungumza afisa mtendaji mkuu, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kila mwanahisa atapata ongezeko la 41% ukilinganisha na kiasi cha gawio ambacho tulikipokea au tuliwapatia mwaka uliotangulia mwaka 2020. Lakini pia kwenye masuala ya utawala bora tumeamua, mkutano mkuu umeamua, umepitisha mapendekezo ya board kuhusiana na mabadiliko mbalimbali ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao ni utaratibu wa kawaida kubadilishana, kupata talanta mpya, kupata ujuzi mpya, kupata uzoefu mpya. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kwa ajili ya misingi ya utawala bora yameweza kuidhinishwa na wanahisa, na ameidhinishwa kwa namna ambayo ni shirikishi kabisa. Tatu, tumepitisha kupitia mkutano huu umepitisha mkaguzi wa mahesabu, mkaguzi wa mahesabu wa nje, external auditor. Pia ni utaratibu wetu wa kibenki, ni utaratibu wetu wa kumpitisha kila mwaka. Kwa hiyo ni miongoni mwa maazimio ambayo yameweza kupitishwa kwenye kikao hiki cha leo. Sambamba na hilo, ili kuona kwamba tulikotoka tulikuwa na nini, tulikuwa na rejea mbalimbali, muhtasari mbalimbali ya mambo tuliyokubaliana mwaka jana. Wameona tumetoa taarifa, afisa mtendaji mkuu ametoa taarifa yake ya namna ambavyo yeye na timu yake walitenda, walihudumu. Na kwa kweli kama tu kwa sababu hamkuwepo hapa au mlikuwepo pengine si mliangalia, kwa pamoja kabisa sikuona mkono unaopinga taarifa ya utendaji kazi wa Chief Executive. Hii ni kuashiria kwamba management yetu ya NMB iko imara, iko pamoja, iko salama, na sisi kama bodi ambao tumekuwa tukiwasimamia siku hata siku, hilo tuna ushuhuda. Sio ushuhuda wa kuambiwa, tunajionea wenyewe. Kwa hiyo mkutano mkuu umeridhika na umepitisha taarifa ya mwaka ya mtendaji mkuu pamoja na watendaji wenzake ambao wanahudumu ndani ya benki yetu. Hicho kitu kwetu sisi ni mileage kubwa sana. Lakini of course wametupatia pia kama nilivyosema maoni na changamoto ili tufanye vizuri kwa mwaka tunaoenda nao. Mwisho, ambayo ilikuwa ni sehemu pia taarifa ya mtendaji mkuu, wamepitisha kwamba kweli kama kwenye kota ya kwanza tumeweza kupata faida ya shilingi bilioni 101 kama na moja baada ya kulipa kodi. Naomba nirudie, Faida ya shilingi bilioni 101 baada ya kulipa kodi ya serikali ya ongezeko, kodi ile ya makampuni, corporation tax. Wewe ukifanya jambo hili ukasema tu ni jambo lenye ni linear. Linear maana yake ukifanya mara nne hapo utajua mwenyewe mwisho wa mwaka utakuwa na kitu gani. Lakini kwa sababu tunaamini biashara huwa zina dynamics zake, sio lazima iwe hiyo. Inaweza ikawa chini kidogo, inaweza ikawa juu kidogo, inaweza ikabaki hiyo hiyo. Ila tu ni afya. Ni afya isiyo na msukosuko kwamba kama unaweza kupata bilioni 101 kwa miezi mitatu ukilinganisha na mwaka 2017 18 ambapo tulipata shilingi bilioni 93 kwa mwaka mzima. Lile nalokuambia kwamba management iko imara na kwa kweli tunajivunia na watumishi wote wa benki, na kuambia kwamba namba zinazungumza zaidi kuliko maneno yangu. Hili limepitishwa na wamefurahi sana wanahisa ambao kimsingi ndio wenye kampuni hii. Kwa ufupi naweza nikasema hayo kama mambo yaliyojitokeza kwenye mkutano huu. Mengine ambayo ni ya kitendaji zaidi ni mruhusu Bibi Ruth Zaipuna, afisa mtendaji wetu mkuu wa benki, ili aweze kutolea ufafanuzi wa ziada.
Kwa kweli tumekuwa na mkutano mzuri na wanahisa wetu, na kama mtakumbuka kwamba miaka miwili iliyopita tumekuwa tukifanya mkutano huu kwa njia ya kidijitali ama kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo baada ya miaka miwili hatimaye leo tumeweza kukutana tena na wanahisa wetu ana kwa ana. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefurahi kuwaona, lakini na imani pia na wao wamefurahi kutuona sisi. Labda kwa kifupi tu kabisa ni kwamba benki imekuwa na mafanikio mazuri sana kwa mwaka wa 2021, na nadhani mwenyekiti tayari ameshaelezea kwa kifupi. Kifupi tu ni kwamba tuliweza kupata faida baada ya kodi ya bilioni 290 ambayo ilikuwa ni ongezeko la takriban 41% ukilinganisha na faida ambayo tuliipata mwaka wa 2020, faida ya bilioni 206. Sasa kutokana na faida hii ya bilioni 290, wanahisa leo wameidhinisha gawio la shilingi bilioni 96.7 likiwa nalo ni ongezeko la 41% kutoka gawio la shilingi bilioni 68.5 ambalo liliidhinishwa na wanahisa kwa mwaka wa 2020. Na ukiangalia sasa kwenye gawio kwa hisa moja, gawio kwa hisa moja kwa mwaka huu wanahisa wetu watapata shilingi 193 kwa hisa, hii nayo ikiwa ni ongezeko la 41% kutoka shilingi 137 kwa hisa ambayo waliipata mwaka jana. Mwenyekiti ameongelea kota ya kwanza ama robo ya kwanza ya mwaka 2022. Ni kweli tumeanza mwaka vizuri, na mimi labda niendelee tu kusisitiza kwamba na kuwahakikishia wanahisa wetu wote na wateja wetu wote kwamba tutaendelea kutekeleza kwa makini sana mikakati ambayo tumejiwekea, na tuna imani basi kwamba malengo ambayo tumejiwekea kama benki tutayafikia na kuyapita mwaka huu wa 2022.